Maharimillahi. Kisha anasema Al-Bukhari katika mlango wa 20, babu sabri an maharimillahi. Huu ni mlango unaowataka watu kuwa na subra kunako haramu za Allah. Babu sabri an maharimillahi, huu ni mlango unaowataka watu kuwa na subra kunako haramu za Allah. Babu sabri an maharimillah, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika si vinginevyo watalipwa wenye kufanya subra ajiri yao pasi na hisabu. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika si vinginevyo watalipwa wenye kufanya subra ajiri yao bighairi hisabi, pasina kuhesabiwa mbele Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa malipo makubwa ambayo watakutana nayo kullu sabirin, kila wale ambao wamefanya subra katika kutomuasi Allah tabaraka wa taala, katika kutoziendea zile haramu zenye ladha ambazo zingaliwapelekea wao kumuasi Allah tabaraka wa taala, wakafanya subra, miongoni mwa ajiri zao ambazo watakazolipwa malipo yao ni kuwa Allah tabaraka wa taala atawalipa ajiri yao pasi na hisabu, pasi na kuhesabiwa, kwa maana ujira wao utakuwa ni mkubwa mno. Waqala Umar, na akasema Umar, anakusudiwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, almuradu bihi Umar ibn al-Khattab. Qala waqala Umar, na akasema Umar radiyallahu anhu, wajadna khayra aishina bisabr, wajadna khayra aishina bisabri, tumeyakuta maisha bora ya maisha yetu, tumekuta bora ya maisha yetu ni kwa kusubiri. Wajadna khaira aishina bisabri, tumekuta tumediriki bora ya maisha yetu ni kwa kufanya sabra. Tumekuta bora ya maisha yetu ni kwa kufanya sabra. Lianna sabra miftahu suubati alhaya, hivyo ni kwa sababu sabra ndiyo funguo za yale yote ambayo ni magumu ya maisha ya mwanadamu. Kila yaliyokuwa magumu katika maisha yako, basi fahamu kwamba kheri ya maisha hayo yaliyokuwa magumu utaipata katika kufanya sobra, kuvumilia. Vumilia jambo la umaskini, vumilia mitihani aliyokukadiria Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kinachoifuatia subra ni kheri. Innama al-usra ma'a al-yusra. Miongoni mwa malipo ya sabra, asabru, ya kufanya sabra ni kuwa Muislamu anapata baada ya kufanya sabra anapata wepesi, wa nail alkhairi wal aqibati alhamida, na anaipata khairi na mwisho uliokuwa mzuri. Wa hiya min sifati almu'minin, na bila shaka jambo hili ni miongoni mwa sifa za waumini. Sifa hii ni miongoni mwa sifa za waumini. Qala rahimahullah, akasema rahimahullah, kaitaja hadithi. Qala hadathana Abu al-Yaman qala akhbarana Shu'aib an az-Zuhri qala akhbarana Shu'aib an az-Zuhri qala akhbarani Ata ibn Yazid, anasema alinielezea mimi, alinikhabarisha mimi Ata ibn Yazid. Qala akhbarani Ata ibn Yazid, alinipa mimi habari, alinikhabarisha mimi habari Ata ibn Yazid anna Aba Sa'id akhbarahu, ya kwamba Abu Sa'id radhiyallahu anhu alimpa habari, anna Aba Sa'id, ya kwamba Abu Sa'id radhiyallahu anhu alimpa habari, anna nasan min al-ansar, ya kwamba watu fulani katika mansar, anna an-nasa min al-ansar, Ya kwamba watu fulani katika maansar, anna nasan min al-ansar sa'alu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, walimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, au walimuomba Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sa'alu Rasulullah, walimuomba Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Falam yas'alhu ahadun minhum illa a'ta, hakumuomba yeyote miongoni mwao isipokuwa alimpa. Falam yas'alhu ahadun minhum illa a'ta, hakumuomba yeyote miongoni mwao chochote isipokuwa alimpa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Kuna kundi fulani la Mansar walimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, kila mmoja akawa anahudhurisha na kudhihirisha shida yake na haja yake, akimuomba Mtume wa Allah ampe katika na kumtatulia hiyo haja yake. Falam yasalhu ahadun minhum illa a'ta, hakumuomba yeyote katika wao miongoni mwao isipokuwa alimpa. Hatta nafida ma inda, mpaka vikaisha vyote vilivyokuwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hatta nafida ma inda, mpaka vikaisha vyote vilivyokuwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala lahum hina nafida kullu shay'in, faqala lahum, akasema kuambia wao wakati vilipomalizika vyote. Faqala lahum hina nafida kullu shay'in, akasema kuambia wao wakati vilipoisha vyote. Anfaqa biyadayhi, faqala lahum hina nafida kullu shay'in anfaqa biyadayhi, akasema kuambia wao wakati vilipoisha vyote ambavyo alivitoa kwa mikono yake miwili. Wakati vilipoisha vyote alivyovitoa biyadaihi, kwa mikono yake miwili. Ma yakunu indi min khairin la adakhiruhu ankum, chochote ambacho kiko kwangu mimi katika khairi. Ma yakunu indi min khairin, chochote ambacho kiko kwangu mimi. Ma yakunu indi min khairin, chochote kile ambacho kiko kwangu mimi katika khairi. La adakhiruhu ankum, sitokizuia nikakunyimeni nyinyi. La adakhiruhu, sikizuieni, sikizuii au sikibakishi nikakunyimeni nyinyi. La adakhiruhu ankum, sikizuii nikakunyimeni nyinyi. Wa innahu man yasta'iffa yu'iffuhu Allah, na hakika mambo yalivyo, akawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa amekithirisha kuomba, wakaomba wakaomba, akawaambia jamani, chochote ambacho kiko kwangu mimi katika kheri sikiweki akiba nikakunyimeni nyinyi, na hakika mambo yalivyo, man yasta'iffa yu'ifuhu Allah, yeyote ambaye atajihifadhi, yeyote ambaye atajistiri, atajihifadhi, kwa sababu al-ifa ni mtu kuwa mcha Mungu na kutoshelezeka na hali yake aliyokuwa nayo, ni daraja miongoni mwa daraja za kumcha Allah tabaraka wa taala. Yeyote ambaye atajitosheleza, yeyote ambaye atajitosheleza na akamcha Allah tabaraka wa taala, yu'ifuhu Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala atamfanya awe ni mwenye kujitosheleza. Allah atamfanya awe ni mwenye kujitosheleza. Yeyote atakayejitosheleza, yani atakayemhofu Allah, atakayejistiri, akawa si mwenye kuombaomba, yeyote atakayejitosheleza, yu'ifuhu Allah, Allah atamfanya awe ni mwenye kujitosheleza. Waman yatabassar yubassiruhu Allah, na yeyote atakaye kuwa mwangalifu basi Allah subhanahu wa ta'ala atamfanya Kuwa mwangalifu. Waman yatabassar, afwan, waman yatasabbar, na yeyote atakayejisubirisha. Waman yatasabbar, na yeyote atakayejisubirisha, atakaye vumilia, basi Allah subhanahu wa ta'ala yusabbiruhu, atamfanya kuwa na subra, atamuwafikisha kuwa ni katika wenye kusubiri. Waman yatasabbar, na yeyote atakayefanya subra, atakayejizuia akafanya subra, yusabbiruhu Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala atamwafikisha kuwa ni mwenye kusubiri. Allah subhanahu wa ta'ala atamwafikisha kuwa ni mwenye kusubiri. Waman yastaghni yughnihi Allah, na yeyote atakayejitosheleza si Allah subhanahu wa ta'ala atamtajirisha. Waman yastaghni yughnihi Allah, na yeyote atakayejitosheleza Allah subhanahu wa ta'ala atamtajirisha. Walan tu'tu ataa khairan, na wala hamtopewa kipawa cha khairi. Walan tu'tu ataa khairan, na wala hamtopewa kipawa kilichokuwa cha khairi. Wa awsa'a, na kilichokuwa kipana zaidi. Wa awsa', na kilichokuwa kipana zaidi, min sabri, kuliko kufanya subra. Walan tu'tau, hiyo ni walan tu'tau, sio tu'tu. Walan tu'tau ata khairan, na wala hamtopewa kipawa kilichokuwa cha khairi. Walan tu'tau ata khairan, na wala hamtopewa kipawa kilichokuwa cha khairi zaidi. Wa awsa', na kilichokuwa kipana zaidi, mina sabri, kuliko kufanya subra.